Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, kwa mara nyingine tena nimezuru sehemu ya mbali Jomvu, mji wa Mombasa unaoitwa Jomvu, mbele huku maeneo ya mbali katika shamba la mikadi. Mikadi ni moja katika maua ya marohani au manukato mazuri ya marohani, wale majini wazuri wenye kuneemesha watu. Marohani ni majini wema wenye kutajirisha watu, kuwapa watu mali na mabiashara makubwa makubwa. Wengi katika wale matajiri unaona leo katika mji wa Mombasa au miji mingine duniani wamepitia utajiri wa siri za marohani, wale majini wema walioko kwenye miili yao au waliotoka kwa wazee wao au majini waliowatunuku kuwatoa kwenye ufukara na kuwaweka kwenye utajiri, na wengine pia vile vile kuwatengezea na kuwatafuta au kuwanunua wale marohani wema kwa sababu ya shughuli za kutafuta utajiri wa kutajirika. Sasa hii sehemu niliyokuja yaitwa Mikadini. Mikadini ni sehemu katika sehemu hii ya Jomvu ambayo kuna shamba la mikadi. Maua yake yanukia uzuri na vile vile ina maajabu. Maajabu yake ni kuwa hii mikadi haifunui wakati wa jua mtana, yafunua alfajiri kabla ya jua au jioni baada ya jua, na ua lake lanukia vizuri sana. Ua lake ni zuri, lavuta marohani wema, marohani wa mali, marohani. Mtu akitaka kukutengezea rohani wako au kukupa rohani kwenda naye mahali kwenda kufungua milango yako ya utajiri, siri za mali, atakupa huu mkadi. Hili ua ukipewa la mkadi huwa halitoki peke yake, ikiwa lintengenezwa lintiwa siri ya yule rohani au yule jini mwema wa kumpa mtu utajiri, kumpa mtu pesa, mali, madini na mambo mengine duniani. Wasikilizaji wa sauti yangu ya Mzimle, shamba hili la mikadi lina maajabu. Wakati mwingine waweza kuja time kwa jua linaanguka, ukaona mtu yuatembea ukidhani binadamu, kumbe si binadamu, kumbe ni rohani, ni jini yuatembea katika mikadi kunuka au kulinda ile mali ya iliyoko mali hapa. Hapa mahali pana siri kubwa sana, pana siri ya utajiri. Na wengi katika wazee wetu katika mji wa Mombasa unaona matajiri walikuwa matajiri, wana mamali mengi mengi, mapesa na mashamba makubwa makubwa na utajiri mpaka manchi za nje. Walipitia mahala hapa wakatengenezewa, wakapewa mkadi, ukiwa ndani umebeba rohani wa mali, na mtu akaenda nao kwao akasafiri nao, na vile vile kufika kule akaambiwa afanye mambo gani ya kheri, si mambo ya kafara na mambo ya kuabudu mashetani wala mambo ambayo ni ya kishirikina, bali ni mambo ya kuwa waomba upate msaada katika ndia ambazo viumbe wampewa na Mungu. Ndia nzuri hapa Jomvu Mikadini pana siri kubwa sana ya marohani na majini wema. Lakini mpaka ile siri ujue, si tu utakuja ati uje pengine ujilete uone, pengine utaona kile kinachoonekaniwa na walionayo kama sisi, ila uwe na macho matatu ya kuona kile ambacho wengine hawaoni na kujua haswa kinachofanywa hapa ni nini na kinachosababisha mtu awe tajiri, aondoke na utajiri, au atengezewe utajiri wake ni nini. Ni yeye mwenyewe kujua. Sisi wenye kufanya mara nyingi sana hatutunukiwi. Kinyozi hajinyoi. Tungekuwa sisi tutukua utajiri sisi tusingemruhusu mwingine atukue. Lakini sisi tumewekwa kama khazain, sisi ndio tunawapeleka watu tukiwatajirisha, tukiwafanyia mambo yao, wao wakifanikiwa wakiwa watu wengine baadaye wakitupita na viatu na magari wakituangalia mabarabarani, lakini tushafaidisha watu wanufaika. Leo mi watu wangapi ninawafanyia leo matajiri, watu wana mapesa makubwa makubwa mengi mengi, makampuni na maofisi. Mtu alikuwa kuja kwangu kiatu kimoja cha blue, kimoja cha red cha mpali, tena inatundwa kitembeo kanyaga chini, mwenye hajali wala hajui. Leo alhamdulillah ni mtu mwenye kumiliki makampuni na magari makubwa makubwa, mandege na kila kitu na mameli. Alhamdulillah, mwanisikia kwa sauti hii nyota ambao niliwapitisha katika kazi zenu mahali hapa, Na nikawaonyesha siri zake, na leo alhamdulillah mumesahau matezea mali, matezea utajiri, matezea mapesa, matezea marohani. Na waomba nyote mnaonisikia kwa sauti hii ya Mzimle, mkumbuke mlikotoka, msijiende tu hamjui mwendako. Kila mwenye kutaka utajiri anitafute, kila mwenye kutaka ukubwa anitafute, mwenye kutaka mali anitafute. Siri za mji huu zamilikiwa na Mzimle. Mzimle ndio panga kuu, ndio sehemu kubwa inayomiliki siri za maruhani duniani, na ndio ina headquarters zake, mojawapo ni hii. Ukitaka kutengezewa Mzimle, mojawapo ni lazima upite sehemu hii ya Mikadini, uonyeshwe siri za maruhani au majini wema, jinsi wanavyofanya mambo yao, na ulete ada pia. Ada ni pesa ambazo za kufanyia kazi, kuidhinisha au kuidhinishwa kwa lile jambo utalibeba au utalitwaa au litakufata, na vile vile kutengezwa mambo fulani yakamilike. Mtu akitaka kutengenezwa jambo lake lazima agharamike, lazima atoe pesa za kisawasawa, mambo yake yasimame. Na baadaye leo wangapi sasa wamekuwa wengine, baada ya kuja kwangu sina, namwambia tafuta, kopa, ulete za kazi kwanza, tufanye kazi, kisha ukipata kitajirika utatoa za malipo ya kazi na ada. Alhamdulillah, mwanisikia kwa sauti yangu hii nyote. Kama utakuwa wajijua wewe ni nani na ulipitia wapi kwangu na nilikufanyia mangapi, basi wewe jielewe. Kwa hapa Mkadini tulikuja mimi na wewe ukiwa fukara, ukiwa una viatu mbalimbali, hujui siri ya mahali hapa. Leo umenisahau, leo umejisahau, leo umetupa, hata hupiti kuleta ada za wenyewe ambazo mfaidika. Sasa wewe umekuwa bwana mkubwa ambaye huna nafasi ya kukaa na watu wadogo. Rudi nyuma, kwa sababu bado mimi natengezea wenzako, sichoki kutumikia watu, nitawatengezea mpaka mwisho wa umri wangu, madamu nimemilikishwa, nimerithishwa huu ufalme wa kutengezea watu duniani kwa panga ya